Vijana mmepewa nafasi, tumewaamini, si ndivyo bana?
Ndio president, ndio president.
Kama sisi tulivyoaminiwa pia, kwa sababu sisi wenyewe kuna nafasi hizi za urais sio kawaida.
Ndio. Kweli.
Tumeaminiwa na sisi tumewaamini, mchape kazi, si ndivyo bana?
Tume.
Nyie endeleeni kuwahabarisha wanayanga, tengenezeni mifumo sahihi ya digital transformation ya Yanga, sawa bana? Watu wanatakiwa waone vijana wakipewa nafasi wanaweza kudeliver kiasi gani. Na hii inaanza kwa rais wao, tunachukua ubingwa, watu kuna vilabu vingine vina watu wazee wazee, si ndivyo? Wana umri mkubwa, wana experience kubwa, lakini tunaweza kuonyesha pia vijana tunaweza pia kucompete nao na tunaweza pia kufanikiwa. Kwa hiyo na nyie kwenye idara zenu fanyeni hivyo, uhakikisheni kwamba vijana wanaweza kupewa nafasi. Nyie mkifanya vibaya, maana yake inaonekana vijana hawawezi kuaminiwa. Sawa? Leo ni birthday yako, zawadi ni ubingwa.
Ndio president. Keki, sitaki keki, nataka kombe.
Hongereni.
Rais, tunataka kutamani furaha kiasi gani Yanga kuchukua ubingwa mara
Neno langu, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Message gani kwa ambao walikuwa
Yanga bingwa.
Ni rais huyo wa Engineer Hersi, ni akiwa anakuja na familia yake hapa na hapo anakumbatiana na ndugu jamaa na marafiki. Sasa ndio anaondoka, huyo anaondoka engineer huyo na kuja
Timu yetu wa kwanza ni Nabi. Brother, fanya yote Nabi, na ndio maana hapana.
mwekezaji
Mwekezaji yeye alimuona. Sawa? Akamleta. Lakini baada ya hapo kwa kelele zetu wa Tanzania, wakati Yanga tunatolewa tukiwa na Nabi na Rivers nje ndani, moja hapa moja hapa, moja ya Tanzania moja, ndio wenzetu wakamsajili Okwa. Kama una kumbukumbu na kukumbusha, Okwa alituchambua anavyoweza.
Rivers United.
Sasa lakini engineer akaona tunatengeneza timu, tuwe na heshima na tumheshimu Nabi. Kuna siku mlikuwa mnamuoji tena, achana na hizi media za mtaani, professional pale
Vunja kauli yako, hakuna media ya mtaani.
ha? Zipo kwa sababu nakukumbusha ziliwahi kufungiwa ha?
Tengua kauli yako, zipi? Zipi za mtaani?
Nyingi sana, kwa sababu mnarusha vitu ambavyo havina content. Badala kwa mfano rahisi kuliko yote, mtu from nowhere kwa sababu kafungwa anakuja anasema Yanga utopolo, wewe ndio unaikuza. Hali sio mtaani.
Lakini
Chukua content, mnisikilize kwa makini.
unaposema utopolo, haya ni majina ambayo mmepeana wenyewe kwa wenyewe huko.
Hapana. Nikuulize swali, ukiwa kwako kazini kwako, nikiita utopolo utakubali?
Mimi sio utopolo na wala sio.
Yani ofisini tupo kwenye studio hivi, nikasema utopolo utakubali?
Twende kwenye point. Point yako nini?
Point yangu ni hii, semeni ukweli. Kwa mfano huu uwanja tuliotoka sisi leo, jana Chama kafanya tukio la ajabu sana, pamoja mimi nampenda sana Chama, Clatous Chama fundi, yani hiyo mimi sikatai, lakini jana uliona alichokifanya.
No doubt.
Je, ile mechi Simba leo hii fanya mechi zao zote zilizobaki wafungwe, hata ya jana wangefungwa bado nafasi ya pili. Lakini kwa nini kaenda kumkanyaga mtu bila sababu? Hamuoni ile ni kitu cha kuadhibiwa kwa sababu haonyeshi ukomavu? Leo hii Aziz Ki tuliambiwa kiwango chake kimeshuka, sio Aziz Ki wa ASEC Mimosas, si ndio? Waandishi wa habari wote na ikiwepo media kubwa kabisa kwenye radio na kila kitu, na ukitaka rekodi nakupa. Sawa? Lakini umemwona Aziz Ki, chukua rekodi zake. Anaamua mechi kubwa kwenye mazingira magumu. Huyu ndo mchezaji mkubwa. Umenielewa sijui? Mchezaji mkubwa anaamua mechi kubwa. Leo hii nikukumbushe, kama kweli we ni mfuatiliaji wa mpira na nini, Ronaldo, Cristiano au Raul akiwa pale Real Madrid, wengi nahisi wadogo, si ndio? Kocha Jose Mourinho anaondoka nani, anaagizwa kwenda Real Madrid, sawa? Anatoka Inter Milan baada ya kuchukua Champions. Aliwaambia katika mtu siwezi kufanya naye kazi Raul, kipenzi wa Hispania jumlisha Real Madrid, sio Madrid tu, Madrid is club, lakini pia ni kipenzi wa Spain. Akamwambia huyu anaondoka pale anaenda Schalke 04. Sawa? Ronaldo anakuja pale. Ronaldo hata akisimama tu pamoja na injury, akichomwa sindano, kusimama kwake like leo sisi Yanga Mayele akisimama tu hivi Yaani mabeki lazima waogope. Yaani huo ndio ukweli.
Na mimi nataka niongee kitu kimoja. Mimi kama chombo ya fundi niko live hapa nasema kitu kimoja. Hii Yanga hii haivunjwi, ikivunjwa Yanga tishio. Mimi nasema kitu kimoja, Nabi apewe maua yake kabla hajaondoka Yanga. Unajua kitu kimoja kwa na ndugu mwandishi, ndugu mwanahabari. Ukiongea na Yanga, nikimzungumzia Yanga, nikimzungumzia Mayele, nikimzungumzia Nabi, ni mtu mkubwa sana. Yaani katika nikizungumzia mchezaji mmoja Mudathir tu wa Yanga, nazungumzia timu nzima ya Simba. Yaani mtani wangu kwa Yanga hii, Nabi hajaondoka, JSM bosi wangu. Yaani hapa subiri sana ushindi.
Sasa nakukumbusha kitu, tunamalizia.
La kumalizia.
Wewe kama mchambuzi au mwandishi wa habari uliohoji watu wengi sana. Nakuuliza swali hili tu. Katika maisha yetu wote wa Tanzania, nani aliwahi kumkubali Mzamiru?
Mzamiru ya Simba.
Lakini kila kocha anayekuja Mzamiru yupo na anaishi, kwa sababu hatupendi vya kwetu, na ndio maana wakifanya vizuri tunasifia, wakifanya vibaya tunasahau kitu hichi. Hata wewe brother, wewe unashika tu maiki, kuna siku unaamka unaumwa, kushika maiki unatetemeka, ni siku mbaya kazini. Kwa nini tusikubaliane na hili?
La kumalizia leo, man of the match ungependa awe nani la?
Hii ya leo,
Mechi ya leo.
yule mtoto wa Dodoma Jiji yule nani, hata sitaki ya Opare, bonge la mchezaji, lakini na uhakika ukimleta Yanga na Simba wanaharibika vijana wetu, hapo tu ndo wanapokwama.
Pale. Shukrani bwana.
Haya,
Safi nzima.
Mzima wewe.
Mimi niko poa.
Furaha yako inachagizwa na nini hii leo?
Mimi furaha yangu inachagizwa ni kwamba mabao 4 yako kiunoni, umeona, alafu mechi 2 mkononi. Kwa hiyo hakuna wa kutufikia yoyote katika NBC Premier League. Nani?
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora wa Yanga.
wao kambi Dubai sijui nini.
Sikiza nikwambie kitu. Sio kwa leo tusema ubora wa Yanga kwa msimu wote huu. Kwanza tuna benchi bora la ufundi, wachezaji wazuri, tumesajili vizuri. Nadhani nyie wenyewe mnaona. Tatizo lenu nyie mnaendeshwa na miemuko. Upepo ukivuma huku na nyie mnahamia huku, hamtusifii mkasema Yanga iko vizuri. Kwa sababu hata katika kimataifa sasa hivi tuko shirikisho, mnasema kwamba ni losers. Hiyo ni mbaya, mnakosea. Mnatakiwa mtupe sifa yetu. Yanga anafanya vizuri. Tunakwea pipa tukiwa mabingwa wa nchi, mabingwa. Nani wa kutuzuia?
Mara 29 mnakuwa mabingwa.
Mara 29, mara 29, nani wa kuzuia? Kuna mtu anabisha? Pointi ngapi leo kiunoni? 74. Nani anafikia? Maliza wote au basi zingine tuzipoteze afu watufikia? Haiwezekani. Yanga bingwa.
Una nini cha kuambia Makolo?
Na cha kuambia Makolo wanachotakiwa kwanza yani yule mwekezaji wao, mwekezaji wa mchongo, mwekezaji malalamishi. Simba ikifanya vizuri kimataifa anatokea, ikifanya vibaya kwenye ligi anajificha, anasema anapata hasara. Wanatakiwa kujitafakari. Tunaumia, naye ni mtani wetu. Kuna saa furahi miaka miwili furahi imepotea, na msimu huu ndio imepotea kabisa, imedidimia. Tunakwea pipa.